Hilo umeliona liloko mitaa ya Twiga na Jangwani, mmeshtuka kumuona mwalimu wa Young Africans anajua madhaifu ya wapinzani. Mmekuwa mkiliona hilo, achana na hilo sasa. Kuna hili jingine mnamuona Peter Shalulile, Albert Kangwanda, Max pia Nzengeli, Mudathir Yahya Basi. Kuna makubwa ambayo yafahamu, lakini sisi Data Sports tunataka tukupe taarifa kipi hicho ambacho kifahamu ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Sasa watu wamezoea kumuona mwalimu wa Young Africans akija kwenye press conference anataja madhaifu yao. Sasa huwa kuna hili kubwa lingine ambalo alifahamu akina Max wanashaini, Albert Kangwanda anashaini, lakini sasa kwenye kushaini kwao tuwape tu taarifa njema kutoka Tanzania. Ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji kushaini na Young Africans hivi sasa unaweza ukashaini na pool table bora za kisasa, kwa sababu mnacheza watu wawili na wana vitu bora. Kumbuka wanatengeneza wao na wanasambaza. Namba zao ziko hapo chini, unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia kitu kilicho bora. Sasa nilianza kukuambia story yangu ilianzia mbali, kwambia tumemzoea mwalimu wa Young Africans akija anataja madhaifu ya wapinzani. Baada ya kutaja madhaifu ya wapinzani, huwa anataja namna ambavyo na uimara wao, lakini kuna haya magoli ambayo wamekuwa wakiyafunga nyota ya Young Africans, Albert Kangwanda ambaye kwa sasa anaimbwa kwa ukubwa, Peter Shalulile, Shashaman, pasina kumsahau Mudathir Yahya Abbas.
Yeah.
Lakini kuna hawa ambao wako kwenye benchi la Young Africans. Nesi mwingine ni mtaalamu wa set pieces, wengi wanasema ni mtaalamu wa mipira iliyokufa, lakini wengi kwa Kiswahili chepesi unaweza kusema mipira ya kutengwa. Huyu ndiye ana kazi kubwa. Ukitazama magoli yote ambayo Young Africans kwa sasa imefunga magoli 11 kwenye michezo mitatu, huyu ndiye mtaalamu wa hizi kazi Kadikajo.
Ya, ni mchezaji wa zamani wa Bafana Bafana South Africa na ni midfielder kiungo wa ushambuliaji anaitwa Kagisho Dikgacoi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumtaje kwa Kizulu zaidi, na ni nyota ambaye amewahi kucheza vilabu mbalimbali barani Ulaya.
Ndio. Ndio.
Amepita Fulham ya Uingereza pamoja na Crystal Palace.
Ndio.
Lazima angalia kwamba level ya ubora wake mpaka anacheza kwenye vilabu hivyo, tena kwenye miaka ambayo 2010 kwenda chini huko. Na kitu cha kuongezea kwake ni kwamba huyu ndo alipiga assist kwa Siphiwe Tshabalala kwenye opening goal kwenye mechi ya ufunguzi wa World Cup 2010 kati ya South Africa na Mexico.
Ukasifisha.
Pasi kutoka kwa huyu mwamba Kagisho Dikgacoi. Kwa hiyo yupo kwenye mpira, ameuhudumia kama mchezaji, hivi sasa anahudumia kama kocha wa set pieces.
Ndio.
Na mpaka amekuja Young Africans kuna hiyo positive energy imeonekana na pia na kuongezeka kwenye eneo la set pieces.
Ndio.
Tumeshuhudia Yanga sasa hivi wakiziconvert sana na kuingia nyavuni, ambapo ukirudi nyuma kwa mara ya kwanza tulishuhudia timu ambazo zipo beta sana kwenye set pieces ni timu kutokea Afrika ya Kaskazini na zilikuwa
South Africa zinatufunga sana mipira.
zinatufunga sana mipira hii hapo. Kwa hapa Afrika Mashariki na Kati ilikuwepo TP Mazembe ambao wenyewe wanategemea sana mipira kwa sababu wana hiyo advantage ya kimo na matumizi sahihi ya mipira ya juu, maanake wanaruka sana hewani. Sasa Young Africans ni kama wameenda kuongeza eneo lingine la kujipatia magoli, kwa maana wanafunga kwa open play, wanafunga kwa mitindo mingi sana, lakini unapoongeza mtindo wa set pieces maanake unakuwa hatari sana.
Ndio.
Nitakukumbusha kitu. Kuna kipindi Arsenal ilikuwa inasemwa sana kwamba wao wakipata kona kama wamepata goli au
Miongoni mwa klabu ambazo zinasifika kwa mipira ya kutengwa, kona iwe nini.
ya kutengwa au hizi set pieces, lakini Arsenal hawakufika pale kwa bahati mbaya, hawakukurupuka wakajikuta wana uhatari kwenye eneo hilo.
Ndio. Ndio.
Wakati Mikel Arteta anaenda anajiunga na Arsenal, alitokea Manchester City, akagundua kwamba kuna silaha anahitaji, na sio mwingine ni mkufunzi anaitwa Nicolas Jover ambaye alimtoa City akaja naye Arsenal. Huyu ni set pieces coach ambaye yupo Arsenal, ambaye ndo anahakikisha timu ina score mabao. Kwa nini? Unapokuwa mazoezini kuna wale mafunzo ambayo wanapewa position kwamba mkae wapi ili muweze kukaa maeneo ambayo mnaweza mkata mipira kirahisi. Pia mpigaji apige kwa staili gani? Unajua sio kila mpira unapigwa. Kuna namna ambavyo watu wanaelekezwa, labda kwenye ngoi hapa, labda unapiga kwa staili fulani. Wenyewe wataalamu wanaijua kwenye mabapa ya mguu kuna namna ambavyo ya kupiga mpira. Ndio maana nikikumbusha Cristiano Ronaldo wakati anapiga sana foul pale United, kuna namna ambavyo alikuwa anapiga zile foul zake mpaka watu wanashangaa kwamba how can possible kwa namna hii, lakini kuna ile technique ambayo nini anayo.
Ya kupiga.
Ya leo hii tunamuona Tunamwona Szoboszlai Dominic anafunga sana. Sasa timu zinapokuwa na hawa specialist, ma tactician katika eneo la set pieces, wanajua kwamba wanaenda kuongeza mlango mwingine wa kuongeza magoli kwenye klabu.
Magoli kwenye klabu.
Ukienda pale Madrid kuna mtaalamu anaitwa Pedro Machado ambaye hivi sasa kaongezwa na Sami Khedira, licha kwa kama assistant wa Jose Mourinho, lakini pia ameenda kuongeza nguvu kwenye masuala ya set pieces. Kwa hiyo wanashirikiana Pedro Machado na Sami Khedira kwenye kuangalia kwamba Madrid pia wana score vipi magoli kwa njia ya set pieces, kwa sababu ukipata kona tu isiongeze namba kwenye takwimu, pia lazima kwamba ikuongezee namba kwenye mabao kiwanjani. Kwa timu inavyoleta wataalamu kama hawa, lengo mama ni kuongeza magoli kwenye timu kwa njia tofauti tofauti. Leo hii Yanga na michuano ya CAF Champions League.
CAF Champions League inakuja tarehe 5 na kuendelea.
Kuna siku unacheza na mpinzani ambaye open play njia zote kazifunga. Unahitaji mpira mmoja tu wa juu.
Wa juu huko.
Au unapata kona. Sasa kwamba unapopata kona, kona lazima iwe na faida kwenu. Kwa lazima mzitumie. Na ukiangalia Yanga msimu hapa amefunga Shalda Kiboka, imefungwa ya Ibrahim Hamadi Baka ambao kupitia set pieces kwa Ngwanda inawekwa pasi ya ndani inatua kosi na Zokani, Baka anafunga.
Ibrahim Hamadi Baka.
Na mipira ambayo imeonekana kuwa hatari sana kwa Young Africans msimu huu. Lakini ukirudi nyuma mastermind nani? Unamkuta Kagisho Dikajo. Kwa ni kama Yanga wameamua kuufungua mlango mwingine mpya wa kuongeza magoli kwenye kikosi chao, tofauti na open play ambao wamekuwa wakiyafunga sana.
Kagisho.
Ni kama wameenda upande wa pili wa shilingi.
Wameenda upande wa pili. Ndio kitu kingine ambacho naweza kukiongezea Bakari Kasim, siku hizi makocha wameanza kupunguziwa majukumu. Unakuta kocha yeye ndo aelekeze set pieces, kocha huyo mmoja ndo afanye kila kitu, lakini siku hizi unakuta ana benchi zima lenye wataalamu, kila mtu na majukumu yake. Kuna wa magolikipa, kuna wa set pieces, kila mtu anakuwa na majukumu yake kwenye timu, ndipo anakuja kuleta muunganiko. Na hii Young Africans ambayo tunaiona kwa sasa, kuna mtaalamu mwingine ambaye anafanya, kuna wataalamu wengine wanaofanya hizi kazi ambazo leo mwalimu wa Young Africans amewashangaza Watanzania kwamba akija kucheza na timu pinzani anafahamu madhaifu yake ya mmoja mmoja. Naye yupo mwingine mtaalamu ndani ya Young Africans, siku tutaamua sasa tuje tuambie ni nani mwingine huyo kwa kina zaidi tukiwa na taarifa zake.
Na sana umeongea kitu cha msingi sana.
Ndio.
Miongoni mwa timu ambazo kuna kitu wamekishtukia basi ni timu kuwa na video analyst. Unapokuwa na video analyst anakusaidia vitu vingi sana, ambapo mara ya kwanza yote ilikuwa ni mzigo wa kocha kuchambua mpinzani, kuchambua na kukutana naye, kumsoma, ambapo sasa hivi una video analyst. Yeye akishachambua anakuja kukuletea kocha, bwana mchele ni huu hapa na pumba ni hizi hapa. Sasa nyewe mnazitumia zile video kureview kwenda kumsoma na kumfunga mpinzani wenu.
Ndio.
Hata kwenye ngumi ushakusikia kwamba kuelekea pambano fulani bondia amebidi pigana fulani kafuta video zake YouTube. Kwa nini? Anaogopa kusomwa.
Usisome ukamjua uimara wake huko mkono gani wakati
Ukajua uimara wake. Na sasa hivi mpira umeadvance sana. Unakuta kijana hata miaka 21 20 anaweza akawa video analyst kwa sababu ni uelewa wako wa mpira na kwenda darasani unachukua kozi, unaenda unahudumia sekta mpira.
Utaalamu.
Leo hii Skudu Mahlanse Makudubela ni video analyst wa Monastir ya nchini Tunisia.
Ndio. Monastiri. Ndio.
Kwa kwamba ni soka limeadvance sana. Kwa maeneo mengi yameongezeka na watu pia wanaenda darasani kusoma, wanakuja wanatoa vitu vipya. Tunasema kwamba ni innovation, unavumbua kitu kipya.
Ndio.
Na kwa kumalizia hapo ni kwamba sasa hivi football ni science.
As football science.
Ya, mpira unachezwa kwanza nje ya uwanja, unachezwa psychological, unachezwa kupitia data mbalimbali. Zile dakika 90 uwanjani ni kwenda kumalizia kile kitu ambacho mmejipanga nacho.
Lakini ukirudi hapo hapo kuna hichi kingine ambacho mashabiki wa Young Africans leo nimeona ilikuwa kinapitishwa na msemaji, alisema watu wanabidi wamuombe msamaha fitness coach wa Young Africans, raia kutoka South Africa ambaye alikuja msimu uliopita, Mokaila, yes, kutoka Botswana.
Huku kutokea Botswana. Yeah.
Sio Botswana na South Africa, unajua kama una muda wa yes, Mokaila ambaye naye amekuwa na mchango mkubwa Young Africans.
Yeah.
Leo tunawaona wanaweza kukimbia. Msimu uliopita Young Africans ilikuwa ilikumbwa na fatiki baadhi ya wachezaji, mtu unaona hata kuufuata mpira anatembea taratibu, watu wakaanza sasa kuanza kuwa doubt na nini na eneo la fitness coach, kwa sababu wengi wakawa wanamhitaji aliyeondoka alikuwa ni Bulgaria, alikuwa kipindi cha Cedric, alikuwa na kocha wa kwanza kama sio Pedro, achana na Mokaila, kuna aliokuwa nyuma yake, yes, yule Mtunisia.
Alikuja na Pedro Goncalves. Yule Mtunisia.
Wengi wakawa wanamuhitaji arejee, yes, arejee na timu, kwa sababu walikuwa wanaona kama fitness ya wachezaji wa Young Africans kama inashuka hivi, wakawa wanamhitaji arudi, wengi wakiwa hawakubaliani na huyu.
Alienda Kaizer.
Lakini hivi sasa tunavyozungumza, ukizungumza ubora lazima umzungumzie kwa kazi kubwa anayoifanya. Ndio jana nimeona post ya msemaji akisema Mashabiki wa Yanga wanabidi wamuombe msamaha kwa sababu kuna kazi kubwa anaifanya. Idara ya fitness kitaalamu kwenye mpira ambao umetuambia sasa ni sayansi, tukiunganisha hapo kwenye set pieces, lazima watu watakaokwenda kupiga, lazima kuna vitu inabidi viongezeke hapo.
Ya Mokail alihudumu pale pale nchini kwao Botswana kwenye klabu ya Township Rollers.
Ndio. Ndio.
Utakuwa unaifahamu sana, wewe ni mtu wa mpira.
Vizuri sana na naikumbuka, na iliwahi kuja kucheza na Young Africans, iliwahi kumuondoa goli, aliwahi kulifunga Derrick Posi Boma na ambaye hivi leo hayupo ndani ya klabu ya Young Africans.
Ya, na ukienda hata kwenye bio yake ya Instagram kaweka bendera za Botswana pale kama tatu nne hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa Asani, unajua hata timu ikiwa mpya, mkiwa mnaanza pre-season, kwenye zile wiki 6 za pre-season, phase ya kwanza ni mazoezi.
Ndio.
Lazima muhakikishe kwamba fitness yenu inakuwa kubwa sana.
Inarudi.
Yaani kwenye mpira, kabla ya mbinu, kabla ya mipango, yani kabla ya chochote, cha kwanza lazima wachezaji wako wawe fitness vizuri. Kwa maana akishakuwa fitness vizuri, body balance, body stamina tunasema, anakuwa na uwezo wa kuhimili mazingira yote yenye pressure kubwa na pressure ndogo, na anakuwa sawa kiakili na kimwili pia, hata kuweza kubata kwenye zile physical contact, kwa sababu mpira ni mchezo wa kugusana, aidha mipira ya juu, aidha mipira ya chini, na kuna kukimbia kunahitaji pumzi.
Ndio.
Hiyo inatokana na nini? Kwenye issue ya fitness.
Yeah, fitness.
Na ndio maana nikikurudisha nyuma, wakati anakuja Said Ramovic, alikuja na falsafa yake ya kwamba ya gusa achia twende kwao.
Gusa, achia, twende kwa.
Wenyewe wanasema kwamba free flowing attacking direct football, yaani kwamba anataka watu watembee na mpira pia utembee.
Huo sio Kiujerumani ndio inatumika Bundesliga sana.
Ya mpira la Kijerumani. Sasa wakati anakuja pale alikuta fitness za wachezaji wa Yanga zipo chini sana. Sasa na kwenye mpira silaha kwanza lazima fitness ya timu iwe juu. Kwa hiyo ni kama akaanza kustruggle.
Iwe juu.
Baada ya pale tukaiona Yanga ambayo ikimaliza mechi inapasha kwanza kabla ya kwenda vyumba vya kubadilisha nguo, hususan wachezaji ambao hawakucheza au kama mechi ambayo matokeo sio mazuri walikuwa wanapasha pale KMC, na nilikuwa shuhuda kwa sababu nilikuwa naenda kufanya mahojiano ya.
Ndio. Hata mimi niliwahi kuwa shuhuda hicho kitendo.
Sasa baada ya wiki moja wiki mbili tukaikuta Yanga ambayo inaanza kurudi kwenye ubora wake, mpira wenye kasi kubwa, watu dakika 90 zote, yani mtu dakika 90 unamkuta Max pembeni ana sprint kama ndo mpira ndo kwanza umeanza. Kwa nini? Kwamba alitengeneza energy ambayo ilionekana imepotea kwa wachezaji wake. Sasa ukija kwa kocha huyu ambaye yupo Yanga hivi sasa Mokaili, ni kwamba alipokea pressure kubwa sana.
Mokaila. Ndio mwanzoni.
Na pressure kwa nini? Watu walikuwa wanamfananisha na kocha yule Mtunisia ambaye umemtaja katika anahudumu kipindi cha Nabi.
Aliondoka.
Sasa na Yanga ambayo ikaonekana ina level ya chini sana kwenye utimamu wa kimwili, ikawa majeraha, wachezaji wanapokezana, leo unasikia fulani, kesho fulani, kesho fulani. Kwa mashabiki ni kama wanajaji, bwana mbona kama atoshi. Lakini kwa muda ambao amepewa imani, kitu ambacho amekionesha ni kwamba wote tunaona matokeo ambayo Young Africans sasa hivi wanayafanya. Timu inakimbia kwa dakika nyingi sana uwanjani, watu wanavuja jasho, lakini unaona utimamu wa kimwili. Na nikurudishe nyuma, Real Madrid alikuwa ni muhanga sana wachezaji wake kuwa na fitness level ndogo sana. Ndio maana nyakati ambazo unaikuta timu ina run kwa dakika 40 tu, hapo baada hapo timu ina step down. Ukiangalia shida kwamba umuoni Mbappe akisprint uwanjani, umuoni Vini akisprint uwanjani, unamwangalia Rodrigo unamuona ndo kwanza anatembea uwanjani, unamwangalia Tchouameni kwamba dakika 50 au 40 za mchezo ni kama mechi labda dakika 120, kuona kuwa hauioni hiyo energy.
Ndio.
Na ndio maana mimi nawakubali sana ma fitness coach kutoka Amerika ya Kusini.
Lakini Bakari Kasim, juzi kwenye kabla ya mechi ya jana ya JKT ya Young Africans, huko nyuma huko kulikuwa kuna story kwamba wachezaji wa Young Africans ikifika dakika zile 80 na kitu wanapoteza ile energy yao kufuata mpira, ndipo wapinzani wanatumia. Tumeona, tulitazama goli ambalo kwenye moja waliofungwa, goli walofungwa na Coastal Union, ni zile dakika kwamba Young Africans sasa wamepoteza ile energy yao ya kushindania mpira.
Ndio.
Huoni kama bado haijakamilika hii fitness tunayoizungumza kwamba itabidi upigane zaidi ya dakika 90 na za ziada zikija dakika 30?
Ili ilipo wazi sana na alishia kuongea mwalimu wa Young Africans Brilliant Manqoba Mngqithi.
Ndio.
Aliwahi kusema kwamba amepata pre-season ndogo sana, kwa maana pre-season kimsingi inahitaji angalau wiki 6 ili wachezaji wako wawe sawa kwenye phase zote tatu. Sasa mwalimu wa Yanga alipata wiki 4. Wiki 4 zenyewe humo ndani kuna siku ya mwananchi, kuna kwenda sijui waliendaga Bukombe kule, ya kuna kwenda kwamba zilikuwa wiki, yani kimsingi unaweza kusema kwamba ni wiki 2 na nusu.
Bukombe kule Geita.
Hizi zingine ni wiki ambazo leo wamesafiri hapa, wameenda pale, wameenda kule, kwa kwamba hakupata ule muda wenyewe wa kufanya kwamba aandae kikosi chake. Kwa hiyo kwamba huyo ni mwalimu. Vipi kwa fitness coach ambaye naye anahitaji muda zaidi? Kwa ni kwamba ndani ya kipindi kifupi ratiba ilibana, mambo mengi, wachezaji ambao wengine waliwasili siku moja au siku tatu kabla ya mechi. Hasa mwalimu wote anapaswa kuwaweka kwenye level moja utimamu wa kimwili. Na utimamu wa kimwili sio kitu cha dakika moja. Ndio maana Hata wewe leo ukienda jimu, so leo kesho kwamba utapata six pack.
Tayari umepunguza kitambi.
Kwa hiyo lazima kwamba utake time, lazima kuwe na consistency. Kwa hiyo kutokana na muda mdogo aliopata na hiki ambacho tunakiona mpaka leo kwenye klabu ya Yanga ni hakuna namna ambavyo utaacha kumsifia Mokairi kwamba kuna kazi kaifanya, na sio kwa bahati mbaya msemaji wa klabu kutoka front na kusema kwamba msamaha tunaanza kumuomba lini, kwa sababu wenyewe kwa macho nyama umeona kwamba kuna something extra ambacho kimekuwa increased. Kwa hiyo ni lazima kwamba u appreciate kile ambacho mtu kakifanya kwenye kazi yake, na nilikuwa namalizia kwa hiki hapa kwamba mimi nimekuwa nafurahishwa sana na utimamu wa kimwili wa wachezaji kutoka Argentina au Argentina kwa maana hii hapa ya, kwa sababu kwamba nimewafuatilia toka World Cup ya 2018, miongoni mwa timu ambazo zimecheza sana dakika 120 ni Argentina, na kwa nguvu ile ile hauwaoni wakichoka, wanacheza back to back, mechi after mechi.
Ndio. Argentina. Ni Argentina. Ndio.
Lakini kama ingekuwa timu nyingine kutoka kwenye bara letu hili kwamba usingeweza kuhimili consecutive 3 match or 4 kucheza dakika 120. Nikaona World Cup ya 2022 the same, nikaona World Cup ya 2026 ya, yani the same.
Sasa ya hii ndio imezidi sana.
Sasa kile kitu hakitokei kwa bahati mbaya. Cha kwanza unahitaji wachezaji ambao wapo tayari kujisacrifice, wapo tayari kwenye kujitoa kwa 100% uwanjani, na wachezaji ambao wapo tayari kuvumilia mazoezi ya mwalimu uwanjani. Kwa sababu mwalimu anaweza kana mazoezi yake, lakini wachezaji hawapo tayari kuvumilia. Nitakukumbusha kuhusu Uruguay ya Marcel Bielsa ambayo juzi juzi tu hapa tuliwasikia kina Valverde mpaka akasema kwamba hawana imani na mbinu za mwalimu, kwa sababu kwa kufanyishwa mazoezi mengi ya nguvu kuliko mazoezi ya kiufundi na kimbinu, hata kuelekea siku moja kabla ya mchezo.
Ya mchezo.
Kwa automatic mchezaji kwenye mentality yake tayari kashakataa nini? Mazoezi.
Mazoezi.
Kwa kama akili imekataa, ni ngumu sana mwili kupokea kile ambacho akili imekikataa. Ndio pale unasikia kwamba pale mwili unataka akili au akili inataka mwili.
Imekikataa. Akili haitaki. Mwili hautaki.
Kwa hivi vitu lazima vyote vishare kitu kimoja ili uweze kuwa sawa. Sasa kwa kocha Young Africans mpaka hivi sasa ni tuendelee kumpa muda, na kama wakifika kwenye phase ambayo watasema kwamba hapa tumefika kwa 100%, ndio nyakati ambazo tutaanza kuiona ile Yanga ambayo itakuwa inakimbia dakika nyingi sana uwanjani.
100.
Na kitu ambacho nimekipenda kwa wachezaji wa Yanga, wengi wana ile fighting spirit ambapo kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaiona kwa vilabu kutoka Afrika ya Kaskazini, Waarabu. Kwa maana mpira unaweza ukapigwa kwenye kona, mchezaji wa Afrika Mashariki anaweza yani akaukatia tamaa.
Anadrai kwamba labda huyu sasa tayari ushatoka.
Yeah. Lakini ukiingia kutoka mchezaji kutoka Ismailia au Al Masry aenda ana slide, bora uwe wa kurusha lakini usiwe sio kona, au anaenda kuhakikisha kwa dakika 90 zote unaona kwamba wanajitoa uwanja, wanafanya kila kitu.
Isiwe kona.
Sasa ni kitu ambacho sasa nimekiona kwa Young Africans. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli dakika 90 ya mchezo lakini anakimbia kama dakika ya kwanza. Mwangalie Albert Kangwanda namna ambavyo anavuja jasho ingawa anacheza soft football. Mwangalie Peter Shalulile kwa CV yake ulitegemea muone amekaa tu pale juu anasubiri mipira, lakini ana press, utamwona kulia, utamwona kushoto, na hafanyi vile kwa bahati mbaya, kwa sababu ana energy ambayo inampa kiburi cha kufanya kile ambacho anakifanya.
Anasubiri kama pocha.
Tulikuwa tunamwangalia Yan Diomande au Vinicius Junior, sometimes anakimbia anafika sehemu anashika magoti.
Anatulia.
Yeah, kwa nini? Utimamu wake wa kimwili haupo bora kwa eneo hilo. Na kwa kumalizia, maana nisiongee sana.
Una vitu sana kweli kaka.
Yeah, tulikuwa na Mbwana Samatta. Samatta wakati anatoka Ubelgiji, anaenda kujiunga na Aston Villa Uingereza. Alipofika pale akaambiwa kwamba hauwezi kuingia moja kwa moja kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa sababu intensity yako, yani maana yake utimamu wako wa kimwili haupo mkubwa kulingana na intensity ya ligi ya Uingereza.
Bado.
Akapewa kama wiki mbili tatu kwenda na yani kwamba klabu ilijitolea ikampa mtu ambaye wa kumpa mafunzo binafsi na ilikuwa Dubai. Alipojifunza aliporudi, lakini bado akawa haendani na ile intensity, na alishakiri wakati alifanya mahojiano na podcast moja hapa nchini, alisema kwamba ile kitu ilimpa shida sana kuzoea, kwa sababu Uingereza ni ligi ambayo ina matumizi ya nguvu, ina matumizi ya kasi. Kwa kama utimamu wako wa kimwili upo mdogo, kwamba hauwezi ukacheza kwa kiwango hiko. Na ndio maana baadhi ya wadau wa soka duniani wanapima nyota wengi kwenye ubora kwamba kama amepita Uingereza na akang'ara, basi huyu ana deserve kuwa bora duniani. Ingawa hiyo hoja mimi nilikuwa nikikataa sana, kwa sababu yupo Lionel Messi ambaye hajawahi kupita Uingereza, yupo Ronaldinho Gaucho ambaye hakuwahi kupita Uingereza.
Hajawahi Uingereza. Labda kuna baadhi ya engo wao wanazipima kwa sehemu Ulaya.
Ya na sitaki kuongea huko, ila kwa Yanga ni kwamba niseme tu kwa msimu huu hawaja improve squad ya wachezaji tu uwanjani ndani ya pitch, wameongeza pia na material mpaka nje ya uwanja. Ujio wa Kagisho Dikgacoi kama set pieces tumeona impact ishaanza kuonekana, na uwepo wa Mokaili tayari tushaanza kuiona Yanga ambayo ina energy kwa asilimia kubwa sana.
Dikajo. Ambaye alikuwepo.
Yaani walichokifanya Yanga ni kama Data Sports, ni kwamba no bla bla.
Ndio.
Walichokifanya Young Africans ni kama Data Sports no bla bla. Nafikiri kama ulikuwa huna hiyo taarifa, tumekuletea mezani kulijua siri ya mafanikio. Unaona magoli 11 Young Africans ambayo amefunga kwenye michezo mitatu, siri yake tutakuwa tumekuelezea vizuri, lakini umefahamu wachezaji, umeliona hili, kuna mabadiliko makubwa. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasi, nyuma ya kamera ni Director Paco. Tukutane panapo majaliwa, bye bye.